Hii ni TBC Habari. Kwanza muhtasari. Rais Dr. John Magufuli azishauri nchi za Afrika kuondokana na uchumi tegemezi. Umoja wa vyama 11 vya siasa visivyo na uwakilishi bungeni kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Miaka 4 ya Rais Dr. John Magufuli madarakani, kilimo mkoani Kigoma chaimarika. Polisi nchini Kenya yawasaka watu 4 kwa kuwafanyia mitihani wanafunzi wa kidato cha 4. Na katika michezo na burudani, Mkwasa arudi vema Yanga akiishindilia Ndanda.
Sasa ni mguu wa kushoto.
Wasomaji wako usiku huu ni Elizabeth Mramba na Gabriel Zakaria.
Na asante sana kwa kutofanya chaguo lako katika taarifa ya habari. Karibu katika dakika zisizopungua 60 ambazo tutakuwa hapa hewani kukuletea taarifa ya habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau habari za biashara na uchumi pia tutakuletea. Nashirikiana na Elizabeth Mramba katika matangazo haya. Bila shaka mambo ni sawa sawa.
Mimi ni mzima, sijui wewe.
Sawa sawa katika mitandao ya kijamii tupo.
Na mtazamaji, kumbuka una fursa ya kututumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutasoma maoni yako hapo baadaye. Tuanze taarifa yetu ya habari kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Dr. John Magufuli amezishauri nchi za Afrika kuondokana na uchumi tegemezi na badala yake zijenge ushirikiano wa kuwekeza katika uchumi wa viwanda utakaowakwamua katika hali duni ya kimaisha.
Akifungua mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika na nchi za kaskazini mwa Ulaya Nordic jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amesema pamoja na nchi za Nordic kushiriki katika ukombozi wa Afrika, lakini nchi hizo pia hazina budi kuigwa kwa kuwa na maendeleo makubwa ya kiuchumi licha ya kuwa na idadi ndogo ya watu. Mengi zaidi ni katika taarifa hii ya Ngaraiya Yole Kimosa.
Mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje za nchi za Afrika 29 na nchi 5 za Nordic zimekutana kwa mara ya kwanza hapa Tanzania tangu kuanzishwa kwa mikutano hii mwaka 2001. Kubwa zaidi katika mkutano huu ni mjadala kuhusiana na biashara, uwekezaji, ulinzi na usalama. Rais Dr. John Magufuli amesema nchi za Nordic zimekuwa zikishiriki katika kipindi cha ukombozi wa uhuru katika nchi za Afrika.
Ni wazi kwamba pamoja na utajiri mkubwa wa rasilimali na maliasili, changamoto kubwa iliyokabili bara la Afrika ni ukosefu wa viwanda. Afrika haitaweza kupiga hatua endapo itaendelea kuwa muuzaji wa bidhaa ghafi na muingizaji wa bidhaa za viwandani. Kwa sasa asilimia 60 ya mauzo ya nje kutoka nchi za Afrika ni mazao ghafi. Ni lazima Waafrika tufike hatua ambayo tutaweza kusindika na kuongeza thamani ya mazao yetu, ikiwemo mazao ya kilimo, madini, uvuvi na kadhalika. Ndugu zangu viongozi, hivyo basi, kwa kuwa marafiki zetu wa nchi za Nordic wamepiga hatua kiteknolojia, hususan teknolojia za viwanda, tushirikiane kujenga viwanda vya kusindika na kuongeza thamani ya mazao yetu kwa manufaa ya pande zetu mbili.
Kufanyika kwa mkutano huu wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje hapa nchini, mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi za Afrika na Nordic pengine wana lipi la kuzungumzia kuhusiana na ushirikiano huu?
And as a gesture of our gratitude for the support which you provided to the people of Tanzania before independence and after independence.
Napenda kushukuru kwa misaada mbalimbali mlizotoa kwa watu wa Tanzania kabla na baada ya uhuru kwa kupitia kanisa la Norway, kanisa la Sweden, kanisa la Kiinjili la Finland kwa kujenga hospitali nzuri katika eneo la Manyara, Sikonge na kujenga shule nzuri.
Before independence, through the Church of Norway, the Church of Sweden, the Evangelical Lutheran Church of Finland, which took over from the German Lutheran missionaries who were expelled after the Second World War.
Global issues such as climate change, terrorism, weapons of mass destruction, communicable diseases, they go beyond what any single state can manage alone.
Masuala yanayogusa maeneo mengi duniani kama vile mabadiliko ya tabia nchi na ugaidi ni vitu ambavyo vinahitaji ushirikiano kukabiliana navyo. Mkutano huu ni fursa ya pekee kujikita katika majadiliano ya namna ya kufanya kazi kwa pamoja ili kuimarisha umoja wetu.
This meeting of foreign ministers is a key opportunity to engage in a substantive dialogue between
Ukitizama uchumi wa Afrika Mashariki, asilimia 70 ya uchumi wa Afrika Mashariki ni Kenya na Tanzania pamoja. Vile vile ni muhimu tufahamu ya kwamba Afrika tayari imepiga hatua ya kuleta watu wote wa kontinenti hii, wa bara hili, watu bilioni 1.2 pamoja.
Na sisi katika sekta yetu ni kwamba tukijumuika na wenzetu tutaweza kuongeza nguvu katika kuhakikisha tunaongezea thamani madini yetu, na madini yetu yawe na thamani kubwa, na tusi export katika hali ambayo yana madini ugafi, tu export katika hali ambayo tumekwisha ongezea thamani.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, ndio slogan ya mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi 29 na nchi 5 za Nordic, ambapo siku hii ya leo kauli mbiu yao kubwa ushirikiano kwa maendeleo endelevu. Kutoka ukumbi huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC.
Tugeukie katika siasa ambapo viongozi wa umoja wa vyama 11 visivyokuwa na uwakilishi bungeni wamesema wao watashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika nchini kote Novemba 24 mwaka huu.
Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa umoja huo Abdul Mluya amesema wao hawatajitoa kushiriki katika uchaguzi huo kwa sababu wanahitaji uwakilishi katika ngazi hiyo ya uongozi. Tupate taarifa kamili.
Viongozi wa vyama 11 vya siasa visivyo na uwakilishi bungeni wamejitokeza kutoa msimamo wao kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa umoja wa viongozi hao Abdul Mluya amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa hawawezi kujitoa katika kinyang'anyiro hicho kwa sababu wanahitaji kukita mizizi kuanzia ngazi za serikali za mitaa.
Nikwambia CCDP tutaendelea na uchaguzi, lakini pia vyama vingine hivi 10 na sisi 11 tutaendelea na uchaguzi. Tutaendelea na uchaguzi kwa sababu siku zote anayesusa chakula ni aliyeshiba. Mwenye njaa hawezi kususa.
Amesema kuna dosari kadhaa zilizojitokeza ambazo walizikatia rufaa na kusema anaamini waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo kwa kushirikiana na mamlaka za uchaguzi watazifanyia kazi.
Wagombea wameandika rufaa na sisi viongozi tumesimamia rufaa. Tumewaagiza viongozi wetu wa ngazi zote huko wawasimamie wagombea waandike rufaa vizuri.
Aidha, baadhi ya viongozi wamemuomba Waziri Jafo kuingilia kati suala la baadhi ya maeneo ambayo wagombea wake walienguliwa pasipo taratibu kufuatwa.
Sasa utaona wagombea wetu wengi katika maeneo mengi, na hii ni shida kubwa. Tumwambie Mheshimiwa Waziri ajue, mtu kwa mfano ameondolewa kwenye uteuzi kwa sababu chama chake ameandika kifupi. Mfano mimi ameandika tu AFP, anasema hakuna AFP, ameondolewa kwa sababu hiyo.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Kabwe Zito ametoa taarifa ya chama hicho kutoshiriki uchaguzi huo, ambapo katika taarifa hiyo imeeleza kwamba kamati ya uongozi ya ACT Wazalendo Taifa imekutana na kuelekeza wanachama wote wa chama hicho waliobakizwa katika uchaguzi huo wajiondoe. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara amesema uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika kama ulivyopangwa.
Kigombea ukinyimwa haki au kahisi kunyimwa haki, ziko taratibu za kisheria mzifuate. Usipofuata, vyombo vya usalama vitashughulika na wewe. Na Watanzania wao na amani, uchaguzi uko pale pale, amani ni kazi, na hakuna ambaye atawaambia wananchi wasishiriki shughuli za maendeleo. Sisi tupo pale kila mahali.
Uchaguzi wa serikali za mitaa umepangwa kufanyika nchini kote Novemba 24 mwaka huu. Flora Mwano, TBC.
Bado jito letu lingali katika masuala ya kisiasa. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali amewashauri wanachama wa chama chake cha CCM kuacha malumbano katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi na badala yake wajikite kusimamia na kutangaza utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020. Katibu mkuu huyo wa CCM amesema hayo leo katika mkutano wa ndani uliojumuisha wanachama wa CCM, viongozi wa chama hicho na serikali katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro.
Tunahitaji kuendelea kutekeleza ilani yetu. Hatuna muda wa malumbano na mtu yoyote, na kwa sababu Rasharasha, tusubiri waje waone za masika mwaka kesho. Dalili za mvua ni nini? Dalili za mvua ni nini? Sasa nilipokuwa nawaeleza nimetega mitambo nchi nzima, wakawa wanadhani mzaha.
Mapema kabla ya kufanya mkutano huo, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru alisimikwa kuwa chifu wa kabila la Wabena kabla ya kuendesha zoezi la kugawa viti vya kutembelea 30 kwa watu wenye ulemavu. Katika mkutano huo, mbunge wa viti maalum Gertrude Lwakatare aliyepata nafasi ya kuzungumza amemweleza katibu mkuu wa CCM kwamba upepo wa kisulisuli sasa nao umeumaliza upinzani katika wilaya ya Kilombero. Sawa sawa. Nakumbuka mambo ya upepo wa kisulisuli sasa umebisha hodi katika
Medali za kisiasa.
Sawa sawa. Na mtu angalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ametoa wito kwa wadau wa siasa nchini kujiepusha na aina yeyote itakayoweza kuvuruga usalama na amani ya taifa, na kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kikamilifu kudhibiti viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani.
Waziri huyo mambo ya ndani ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma kufuatia mwongozo ulioombwa na baadhi ya wabunge kuhusu kile walichotaja kama hofu ya kujiondoa kwa baadhi ya vyama vya siasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Marin Hassan Marin aliyeko katika studio zetu za Dodoma anatuletea habari hiyo na nyingine zilizojiri huko makao makuu ya nchi Dodoma.
Karibu makao makuu ya taifa, na hii ni TBC Dodoma. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola anawahakikishia Watanzania kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viko imara kwa ajili yao. Kwa maneno yake mwenyewe, waziri wa mambo ya ndani anasema vibiriti vyote vimejaa na hakuna atakayediriki kutikisa. Amewataka wanasiasa kutumia hekima na uadilifu katika kuendesha siasa zao, hasa katika ramani hii ya demokrasia nchini.
Nitoe onyo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hakutakuwa na nafasi ya chama chochote cha siasa kupanga na kuratibu na kutekeleza mipango inayovuruga na kuvunja na kuhatarisha amani ya nchi hii. Serikali tumejipanga kutumia nguvu zote kuhakikisha kwamba hakuna amani na usalama wa nchi hii kuvurugwa.
Waziri wa mambo ya ndani leo bungeni jijini hapa. Naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe anasema serikali inafanya kila juhudi kuona mkulima wa Tanzania anakopesheka. Alikuwa akifungua na kuzindua timu maalum kutoka taasisi kadha ambazo zitaishauri serikali njia bora ya kuona mkulima wa Tanzania anakopesheka katika mabenki nchini.
Mimi nitaomba tuunde timu ndogo hapa, tuwe na representation ya Central Bank, tuwe tuna representation ya Ministry of Finance, tuwe tuna representation ya Wizara ya Kilimo, tuwe tuna representation ya Bankers Association.
Viongozi wa nchi za Kiafrika wakashauriwa kutumia wasomi na mbinu za kisomi katika kujielekeza katika uchumi wa viwanda. Ni kati ya yale yaliyowasilishwa ukumbini katika kongamano la Afrika linalohimiza juu ya viwanda barani humo ambalo limeandaliwa hapa Dodoma. Profesa Patrice Lumumba kutoka Kenya alikuwa ni miongoni mwa wahadhiri.
Tuhakikishe kwamba serikali za Afrika zimehusishwa, tuhakikishe kwamba wasomi wa Afrika wamehusishwa, tuhakikishe kwamba sheria zimeundwa ambazo zitahakikisha kwamba sheria za mataifa tofauti tofauti yamesawazishwa ili Afrika iungane iwe kitu kimoja.
Uzalendo, amani pamoja na namna ya kukuza maendeleo ya nchi ikiwemo mandhari za kiuchumi ni kati ya mambo ambayo yamepewa msukumo sana katika kongamano la chama cha historia. Wasomi kadha walikuwa mbele ya wanafunzi na wadau wengine wa chama hicho hapa jijini Dodoma.
Kongamano hili limelenga kuonyesha umuhimu wa historia katika kujenga moyo wa uzalendo wa watu kwa taifa lao Na katika ujenzi wa taifa lenyewe la Tanzania.
Tunasema kwamba tunataka kujenga Tanzania ya viwanda, lazima tuweze kuelewana na kuwasiliana katika misingi ambayo ni sahihi.
Uzalendo maana yake, na hata wataalamu walioandika, wataalamu mbalimbali, ni ile hali ambayo unakuwa unaipenda nchi yako, na huipendi nchi yako tu kwa sababu sasa umepata kazi. Hapana, unakuwa mzalendo kwa nchi yako kama unavyokuwa mzalendo kwa familia yako, kwa baba yako, mama yako.
Tunawategemea mtoe tafsiri sahihi kuhusu historia ya ujenzi wa taifa la Tanzania ili kuwaunganisha Watanzania katika maendeleo yao na mshikamano wao.
Hayo ndiyo yaliyojiri, na bila shaka utakubaliana nami ilikuwa ni mwisho wa wiki uliojaa harakati tele hapa makao makuu ya taifa Dodoma, na hii ilikuwa ni TBC Dodoma.
Sana Marin Hassani Marini kwa mkusanyiko wa taarifa hizo kutoka huko makao makuu ya nchi Dodoma. Mtazamaji, tungali tukiangazia miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5 tangu ilipoingia madarakani, Gabriel, na leo tunatazama sekta ya kilimo na katika mikoa ambayo imepiga hatua kubwa, ama ninaweza nikasema imefanya mapinduzi katika kilimo ni mkoa wa Kigoma, hususan katika kilimo cha umwagiliaji, lakini vile vile katika kuendeleza lile zao la chikichi.
Zao la mchikichi ni zao lenye historia kubwa zaidi katika mkoa wa Kigoma, na unapoongelea
Na lilikuwa linaelekea kufa, lakini ndani ya miaka hii 4 mambo yamekuwa mazuri.
Kunatajwa yako mengi yaliyofanya zoezi hili, zao hili kuamka. Sasa tuangalie katika hii sehemu hapa fupi ya mahojiano ya mwandishi wetu na mkuu wa mkoa Ndio.
wa Kigoma.
Kigoma ni kati ya mikoa ambayo unapozungumzia hali ya hewa huwezi kuisahau kwa sababu ni kati ya mikoa ambayo haina historia kabisa ya kupata njaa katika nchi hii. Kwenye kilimo nini kimefanyika katika miaka hii 4?
Tumeongeza eneo la vipando kwa maana ya maeneo yanayolimwa sasa ni makubwa zaidi ukilinganisha na miaka hiyo iliyopita. Na hili limetokea hasa katika wilaya ya Uvinza kutokana na ujio wa ndugu zetu ambao walikuja kutoka mikoa ya jirani ya Shinyanga, Geita na pengine Tabora. Kwa mfano kwenye kilimo cha pamba kwa mwaka huu tu tumepanda kuwa miongoni mwa mikoa inayoheshimika kwa uzalishaji wa pamba. Sasa hivi kwa mfano ikiitwa mikutano ya wakuu wa mikoa walimaji wa pamba, mimi hawawezi kuniacha. Huko nyuma ilikuwa ninakwenda kwa heshima tu, lakini sasa hivi nakwenda kwa nafasi stahiki.
Kwamba na wewe unalima pamba.
Tunalima pamba na hadi juzi pamba yote ukiondoa kilo 260 haijasafirishwa kwenda kwa hao wanunuzi.
Kigoma ina zao kongwe, ili zao la mchikichi hili. Nalo likoje?
Zao la mchikichi kwa hatua tuliofikia ni hatua nzuri. Wananchi wamehamasishwa, wananchi wako tayari, tunayo maeneo ya kutosha. Changamoto ambayo tunaendelea nayo ni miche. Hivi sasa vituo mbalimbali vinazalisha na kuotesha miche, na tunatarajia ifikapo katikati ya mwakani miche hii itakuwa tayari kuwekwa kwenye mashamba. Sasa hivi viko vitalu, Jeshi la Kujenga Taifa Bulombora, viko kwenye kituo chetu cha utafiti wa mchikichi Tanzania Kihinga, so magereza zote mbili, lakini vile vile halmashauri nazo zimechukua hilo jukumu, lakini kituo chetu cha uzalishaji wa mbegu nacho kinaotesha miche. Tunatarajia si chini ya miche kukaribia milioni 10 katika kipindi hiki cha katikati itakuwa tayari kwa ajili ya kupandwa.
Basi nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelezo hayo, na mimi ni mtazamaji utakuwa umepata Mengi sana kuhusiana na nini kimefanyika katika kipindi cha miaka 4 mkoani Kigoma. Kigoma ni kati ya mikoa ambayo haina historia kabisa ya kuwa na njaa toka nchi inapata uhuru.
Asante sana Egidius Audax. Mtazamaji, hayo ni ya huko mkoani Kigoma, na bado tungali tukiangazia miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5 madarakani, na leo jicho letu linaangazia sekta ya kilimo, na hapa studio tumemwalika Audax Rukonge ambaye yeye ni mkurugenzi wa ANSAF, na ANSAF ile ni jukwaa la wadau wa kilimo wasio wa kiserikali. Karibu sana katika studio zetu za TBC.
Asante sana.
Mkiwa ni wadau wakubwa katika sekta hii ya kilimo, ipi ni tathmini yako unapoiangalia sekta ya kilimo ndani ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5?
Labda kwa kuanzia tu na kile ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amemaliza kukiongelea, sekta ya michikichi, zao la michikichi ni zao mojawapo ambalo linatupatia pia mafuta ya kula. Na tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, kumekuwa na msukumo mkubwa sana kuhusiana na kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha mafuta ya kula ya ndani. Kwa mwaka jana tumeona kuongezwa kwa tozo kwa mafuta ghafi yanayoingizwa hapa nchini kama mojawapo ya jitihada ya kuhakikisha kwamba sisi wa Tanzania tunazalisha mazao kama alizeti ya kutosha, lakini wakati huo serikali pia imeondoa baadhi ya kodi na hasa kuondoa VAT kwa wawekezaji wa ndani ambao wanalenga kuwekeza kwenye sekta ya usindikaji wa mafuta ya kula. Kwa hiyo ni mojawapo ya jitihada ambazo tumeziona. Lakini zaidi ya hapo pia mkoa kama Kigoma ambao uko mbali sana kutoka bandari ya Dar es Salaam, tunaona sasa jitihada hasa hasa za kusupport sekta ya kilimo zinakuja kwenye uboreshaji wa miundombinu, hasa hasa tukianzia na bandari, tukianzia pia na reli ya SGR pamoja na miundombinu mingine, kwa sababu tunajua mfano kuingiza mfuko wa mbolea kutoka nje ya nchi mpaka bandarini hapa ni elfu labda 42 48, lakini mfuko ukifika Tabora au Kigoma unaenda mpaka 80,000 na wakati mwingine hata 100,000. Kwa hiyo uboreshaji wa miundombinu hii utachangia sana sana hasa kupunguza gharama kwenye sekta ya kilimo, na hivyo tutapata matokeo yaliyo mazuri zaidi. Kingine ambacho tumekiona kwenye serikali hii ya awamu ya tano ni hivi karibuni pia serikali ilifanya maamuzi makubwa ya kurudisha mapoli tengefu karibu 14 kwenye serikali za vijiji. Na huko utaona kwamba wanaoenda kufaidika ni kina nani? Ni wafugaji pamoja na wakulima. Kwa hiyo unaweza kuona msukumo mkubwa sana ambao umekuwepo pia kwenye sekta ya kilimo, unaenda pia na kujenga mazingira rafiki kwa wawekezaji. Wawekezaji nikiwa na maana wakulima wa kawaida, wakulima wa kati na wale wakubwa. Na ninaposema wakulima na maana pia wavuvi pamoja na wafugaji kwa ujumla wake. Tumeona serikali imeondoa tozo nyingi kuanzia bajeti ya 2017 18, 18 19 na hii ya 19 na 20. Tozo nyingi zimeondolewa katika hali ya kujenga mazingira rafiki ili watu wawekeze waweze kupata tija, kuongeza tija na kupata faida nzuri zaidi. Kwa hiyo tunaona hasa hasa kuna msukumo mkubwa sana kwa serikali hii ya awamu ya tano, na haya ni matokeo yaliyo makubwa zaidi, na hata hatujasikia tena masuala ya kwamba tuna wilaya kadhaa zina njaa kama ambavyo pengine miaka ya nyuma tumekuwa nayo. Na kingine ambacho tunakiona sasa, msukumo wa hivi karibuni wa serikali ni kuleta ufahamu miongoni hasa mwa wadau kwamba sekta ya kilimo ni sekta ya biashara kama zilizo nyingine. Kwa hiyo wakulima walime kibiashara, lakini pia watafute masoko wanakotaka wao wenyewe ili waweze kuuza na kupata faida. Na nadhani huu ni msukumo mpya ambao kila Mtanzania mpenda maendeleo anapaswa kupigia chapuo.
Tangu nchi ilipopata uhuru, msisitizo umekuwa ni kwenye kilimo, kilimo, na kumekuwa na kauli mbiu mbalimbali, kilimo cha kufa na kupona, tumeona kilimo kwanza na mambo kadha wa kadha. Pengine mambo yote haya yana tija kwa mkulima?
Mambo haya yote yana tija kwa mkulima, isipokuwa tu nadhani changamoto ni ule uendelevu wa baadhi ya hizi kampeni. Na tunatamani msukumo ambao tumekuwa nao huu sasa kama pengine utaendelea kuchangia kwenye hii kauli za nyuma pale za kilimo, kilimo kwanza na msukumo mwingine ambao zile za zamani za siasa ni kilimo na nyinginezo zitaweza kusukuma zaidi. Lakini kauli ni kitu kimoja na utekelezaji ni kitu kingine. Kwa hiyo tunatamani sasa msukumo ambao uko sasa wako, okay, tunasema hapa kazi tu, lakini msukumo wa kazi, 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 na ina maana kwamba pia kilimo, kilimo, kwa sababu ndio taaluma yako kama mkulima, kama mfugaji, kama mvuvi, na bila shaka hivi vyote vinapaswa kupigiwa Chapuo na makofi kwa ajili tunayoyaona.
Wakati tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo haya, hivi karibuni nafikiri kwenye mwezi Juni mlikuja na mapendekezo kama 8 hivi, mkitaka yaboreshwe katika sera ya kilimo. Nini hasa mlikuwa mnalenga ama nini mlikuwa mnataka kukiona?
Baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunayalenga ni kwamba msisitizo wa kuimarisha taasisi za wafugaji, taasisi za wakulima, taasisi za wavuvi, vyama vya ushirika. Na tunadhani hili ni eneo mojawapo ambalo kama tukitaka kuwa washindani na kutaka pia kupeleka bidhaa nyingi sokoni, lazima pia tujifunze kufanya kwa pamoja, ili pia hata wale wanaotoa huduma waje watukute tukiwa kama kundi. Kwa hiyo ni kitu kimojawapo ambacho tulikuwa tunakipendekeza kwa serikali kwamba ni lazima iangalie namna gani wanatenga rasilimali kusaidia vyama vya ushirika na vyama vya wakulima. Lakini eneo jingine pia ni kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Kwa maana kwa sasa mazao jamii ya nafaka tunapoteza kati ya asilimia 30 mpaka 40, mazao ya mboga mboga wakati mwingine mpaka asilimia 50, mazao mengine pengine ya baharini inaenda mpaka asilimia 80 kulingana na upatikanaji wa miundombinu hasa hasa nishati. Kwa pendekezo letu ilikuwa ni kwamba ni lazima tujifunze kuwekeza kwenye teknolojia ambayo itasaidia kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Na pendekezo jingine ambayo tulikuwa tunaliangalia hasa hasa ni uimarishaji wa huduma za ugani kama mojawapo ya muhimili unaochangia kwenye masuala yanayohusiana na tija. Kwa maana kwa sasa ndio tunayo sera ya kusema kijiji kimoja mgani mmoja, lakini tunadhani hii sera ni elusive, yani ni ngumu sana kuifikia. Kwa kuna haja pengine ya kuwa bunifu na kuimarisha matumizi ya teknolojia.
Nakushukuru sana, najua yapo mengi ya kuzungumza lakini wakati si rafiki sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Na mtazamaji, tulikuwa tukiangazia miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5, serikali ambayo iko madarakani, na siku ya leo tulikuwa tunaangazia sekta ya kilimo na nilikuwa nikizungumza na Audax Rukonge ambaye yeye ni mkurugenzi wa ANSAF.
Karibu.
Na mtazamaji, karibu tena, tunasonga mbele na taarifa yetu ya habari. Tuelekee sasa makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewakumbusha Watanzania umuhimu wa kuendelea kudumisha amani na utulivu hapa nchini kwa kuishi katika umoja na upendo ili kujiletea maendeleo kuanzia mtu binafsi hadi jamii nzima. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito huo leo wakati akitoa salamu kwa waumini wa dini ya Kiislamu baada ya kushiriki swala ya Ijumaa katika msikiti wa Nunge jijini Dodoma.
Maeneo haya ya mikusanyiko ya kidini ni maeneo muhimu sana, na twende sote sisi na watoto wetu. Dini inamkuza kijana na anakuwa akiwa na maadili ya kidini. Tukienda peke yetu haitoshi, kila mmoja apate nafasi ya kumsikiliza kiongozi wa dini, nini kimesisitizwa, ili sisi tukirudi makwetu tukasimamie maadili haya mema. Nazungumza hili kwa sababu mimi mwenyewe shahidi katika makuzi yangu. Leo nchi yetu inaendelea kuwa nchi ya amani, utulivu, mshikamano na watu wana tabia ya kuvumiliana.
Mlieleza kuwa ni muhimu kutambua mchango wa dini katika taifa kwa kuzingatia kuwa ndicho chombo chenye nguvu kuleta misingi mema kupitia mawaidha na mafundisho yanayotolewa kwa makundi yote hususan vijana. Kwa upande wake, mtoa mawaidha katika ibada hiyo Ustadh Omar amemshukuru Waziri Mkuu na akatumia nafasi hiyo kuwakumbusha Watanzania kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuondokana na magenge ya mitaani yanayoshiriki katika mambo maovu. Waziri Mkuu anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe za Maulid ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitakazofanyika kitaifa mkoani Mwanza kesho Novemba 9. Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amezindua kampeni ya kitaifa ya kupambana na kutokomeza malaria iliyopewa jina la Zero Malaria Inaanza na Mimi, na kusema ugonjwa huo bado umeendelea kuwa tatizo katika jamii na kuathiri shughuli za kiuchumi.
Akizindua kampeni hiyo mjini Kibaha mkoani Pwani, Waziri Mwalimu amesema idadi ya wagonjwa wa malaria kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC imeongezeka kwa takribani asilimia 10.
Taarifa zaidi na mwandishi wetu Agnes Mbabu.
Kilele cha siku ya malaria kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC imeenda pamoja na uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya kutokomeza malaria ifikapo mwaka 2030 ya Zero Malaria inaanza na mimi. Akizindua kampeni hiyo ya malaria, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema kampeni hiyo ni endelevu na inalenga kuiweka malaria katika agenda ya juu ili kufikia malengo endelevu ya dunia ya kutokomeza malaria ifikapo mwaka 2030.
Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya wagonjwa wa malaria katika nchi za SADC hususan katika kipindi cha miaka mitatu inaongezeka kwa takriban kwa 10%. Lakini pia takwimu zinaonyesha tuna idadi kubwa ya watu ambao wako katika hatari ya kupata malaria kwa nchi za SADC.
Waziri Ummy pia amezindua kadi ya viashiria vinavyopima utekelezaji wa afua za udhibiti wa malaria nchini na kutoa agizo kwa wakuu wa mikoa na wilaya
kuhakikisha katika vikao vyao vya ndani, vikao vyao na wananchi katika maeneo yoyote Tanzania, wazungumzie kampeni ya Zero Malaria inaanza na mimi.
Awali akizungumza katika uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema mkoa huo umepunguza malaria kwa 50%.
Kutoka wagonjwa 482,748 hadi wagonjwa 217,673.
Nam ni taarifa hiyo ya mwandishi wetu Agnes Babu kuhusu siku ya malaria kwa eneo hili la SADC. Na habari hiyo inatufikisha mwisho habari za kitaifa, ingawa bado tuna habari kemkem kwa ajili yako, lakini tupate kufahamu habari muhimu kwa usiku huu.